Amina.
Somo linasema mpende jirani yako.
Amen.
Haleluya. Somo hili lilikuja kama ujumbe, na ujumbe huu ni Violet alikuwa ananipa.
Amen.
Nitausema kama nilivyopewa.
Amina.
Nilivyokuwa nimelala nilipewa ujumbe kwamba Violet alikuwa ananipa ujumbe. Akawa ananiambia, nikaletewa mchungaji ambaye ni mchungaji mwanaume, lakini pia nikaletewa na mama yake mzazi. Violet akaniambia kwamba ngoja, kuna kitu nataka nikwambie, na kitu hichi kinamhusu Mungu, lakini ujumbe huu umeletwa kwa ajili ya sisi. Amen. Ujumbe ni kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Kwa hiyo katika ujumbe ule ulikuwa unasema kwamba Violet ananiambia kwamba unamwona huyu hapa ni mchungaji. Nikaonyeshwa mchungaji jinsi alivyo na mama yake nikaonyeshwa yuko kwa mbali kidogo.
Amen.
Mchungaji alikuwa na uhitaji.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na uhitaji, akawa amempigia simu mama yake Violet.
Amina.
Akamwambia nina shida fulani ya kiasi fulani cha fedha. Yule mama akamwambia basi subiri, nitakuangalizia, nitajitahidi kutafuta ili nikuwezeshe.
Amen.
Lakini pale katika ule ujumbe ninavyoelekezwa, Violet akawa ananiambia kwamba umeona jinsi ilivyo, mchungaji ana uhitaji, lakini pia mama amesema kwamba atamtafutia aweze kumpa. Hapo hapo nikasikia sauti ikiniambia, ndivyo Mungu anavyopenda tuwapende majirani zetu.
Amen.
Mungu anapenda tuwapende Majirani zetu.
Majirani zetu. Amen.
Nikawa ninaanza kufundishwa kwamba jirani ni nani na kwa nini Mungu ameleta mfano wa mchungaji ambaye ni mhitaji pamoja na mama yake Violet ambaye yeye anaweza akamsaidia mchungaji.
Amen.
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 Mama yake Violet ametumika kama, tuseme mama yake Violet ni wewe leo.
Amen.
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 Lakini mama yake Violet amesimama badala ya wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Amesimama badala yako.
Amina.
Kwamba yeye yule mama yake Violet alikuwa na nia na bado ana nia ya kumsaidia mchungaji.
Amen.
Ndio maana akasema subiri kidogo nifanye mambo mawili matatu niweze kufanya jambo kwa ajili ya nani? Ya mchungaji. Lakini nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba ndivyo Mungu anavyopenda.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotaka kumjali jirani yako.
Amen.
Nikaanza kufundishwa somo la kumpenda jirani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule ujumbe uliniingia na nilipoupata nikaamka nikautafakari ule usiku. Nikawa najiuliza jirani yangu mimi ni nani? Na jirani yako wewe ni nani?
Amen.
Jirani yako usidhanie jirani yako ni yule jirani mliopakana naye tu. Kuna maana nyingine. Jirani yako anaweza akawa ni mtu yeyote atakayekusaidia wewe katika shida yako.
Amen.
Huyo ni jirani yako. Yule ambaye anayeweza kukusaidia chochote. Huyo ni nani? Ni jirani yako. Haimaanishi mtu asiyekusaidia akawa jirani. Huyo sio jirani. Ila jirani ni mtu yoyote yule ambaye atakayeweza kukusaidia wewe. Kitu chochote, jambo lolote, lolote utakalolifanya atakayeweza kukusaidia, huyo ni jirani yako. Lakini mfano nilioletewa ni mfano wa mchungaji pamoja na jirani. Je, jirani anawezaje akamsaidia mchungaji? Jirani anawezaje akabeba hitaji la nani? La mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufundisha kama vile Roho atakavyotaka.
Amen.
Wala sina maana nje ya kile nilichofundishwa. Nitafundisha kama vile Roho alivyotaka leo niseme na wewe ili uweze kupona katika jina la Yesu. Nimeletewa watu watatu. Yuko mtoa ujumbe, lakini yupo ambaye alikusudiwa Mwenye ujumbe, lakini yupo aliyopelekewa ujumbe. Amen. Kwa hiyo nimeletewa watu watatu, inamaanisha ni Violet, mchungaji pamoja na mama yake Violet. Amen. Yamkini leo niko mimi hapa ndo ambaye nimepewa huo ujumbe nikupe wewe ambaye ni mama yake Violet. Na ujumbe huo sasa wewe unatakiwa utendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sahihi ambao Mungu amekusudia watu wetu waweze kufunguliwa, waweze kupona kupitia ujumbe. Amen. Hatutaweza kwenda mbele kama hatutasikia sauti ya Mungu inasema nini. Hatutaweza kufundisha pasipo mafunuo, pasipo ujumbe. Lazima tupate message za kuweza kuwafikia watu. Kwa hiyo majira haya Mungu alitaka kujua, alitaka wewe uweze kumpenda jirani yako. Muulize, unampenda jirani yako? Jirani yako?
Unamthamini jirani yako?
Je, unampenda?
Je, unampenda?
Nimesema tena jirani yako sina maana ni jirani. Kwa nini leo ujumbe unatuambia mpende jirani yako kama nafsi yako? Ni mara ngapi jirani yako anaweza akakulilia shida au tatizo ukauchuna, hujabeba, hujahangaika na lile tatizo lake, unasema atajua mwenyewe, kila mtu abebe mzigo wake. Tumekosea. Amen.
Amen.
Hata mtumishi wa Mungu mahali anakujia, anakufuata, anakuambia nina shida, nina uhitaji 1 2 3, na uwezo wa kumsaidia unao, lakini unatoka pale unasema wai, kila mtu apambane na hali yake, au una ujirani. Amen.
Amen.
Uwezo wa kumsaidia unao, uwezo wa kushughulika na hilo jambo unalo, lakini hujalibeba. Leo Roho anataka kukuonya kwa jina la Yesu. Anataka uweze kuponywa, kwa sababu kuna mambo mengine hayafunguliwi kwa sababu umetenda dhambi, umeenda kinyume na utaratibu wa Mungu, haukutii na kufuata kile ambacho Mungu anachokitaka. Wakati mwingine umekuwa na kiburi, umekuwa na ujeuri, umekuwa na hali ya kujiona kwamba wewe ni wewe. Muulize mwenzako, ulishawahi kubeba tatizo la jirani?
Ushawahi kubeba tatizo la jirani?
Amekwambiaje? Muulize kwa nini?
Kwa nini?
Sasa ili Mungu anasema mpende jirani yako kama Hebu chunguza nafsi yako ikoje.
nafsi yako.
Asubuhi umekula maini, chapati, kati wa blueberry, jirani yako amekula. Sasa wewe Jumapili unanunua nusu kilo, jirani yako amekula. Ukijiuliza anasema apambane na hali yake. Sasa unaambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako, yaani kwamba unapokula na jirani anatakiwa ale, unapovaa na jirani anatakiwa avae. Lakini leo jirani akivaa wewe anajishaua, anajiona mzuri. Jipende kama unavyompenda jirani yako. Nafsi yako kwa nini inainuka? Kwa nini nafsi inakuwa na maumivu? Eti ikapendeza. Mwache majira yake. Kwa wakati wako na wewe utatendewa. Kwa nafasi ambayo Mungu amekusudia na yeye utafanyiwa. Yamkini utakavyompenda jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako, kuna mlango hapo. Lakini tumekuwa na roho za kutokuthamini, kutokujali, kutokuona mzigo kwa ajili ya watu wengine, haswa hao majirani au watu ambao tunatakiwa sisi tuwapende na kuwathamini, haswa ndugu. Kwa nini Mungu ameniletea ujumbe wa mchungaji? Kwa nini nimeletewa ujumbe wa mchungaji? Nani anaweza akaniambia? Judika, una nini cha kusema? Kwa nini Mungu ameniletea hao watu wawili, lakini pia nikaletewa pamoja na mchungaji? Ni nini tunajifunza nini? Tuko kwenye kujifunza. Kwenye kujifunza kuna wakati tunatakiwa tu relax. Amen.
Amen.
Yaani kuhubiri sio mpaka nianze kutoka majasho.
Sasa hivi tunatakiwa twende taratibu ili kila mtu aweze kupokea na kujua kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwetu. Leo ninafundisha kwa design nyingine ya tofauti. Amen. Niambie.
Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe umekuja kwa majira na wakati, kwamba mtumishi wa Mungu ana watoto wa kiroho walioko mahali hapa. Ni jinsi gani Roho Mtakatifu anataka kutufundisha kwa ndani zaidi kwamba sisi tuwapende majirani zetu. Ni ujumbe ulioko ndani ya majira na wakati. Kwa maana hiyo, Violet na mama yake huwa wanahudumu mahali hapa, ni watoto wa kiroho wa mtumishi wa Mungu. Ni lazima wafundishike, waelewe kwamba majira haya tunatakiwa tuwapende majirani zetu. Lakini kinywa cha mtumishi kikasema kwamba jirani ni yule anayekusaidia. Haina maana kwamba yani ni jirani uliyepakana naye. Yule mtu anayekusaidia ndio jirani yako. Sasa mimi hapa nikawaza kwamba okay, jirani ni yule ambaye nitamweleza shida yangu anisikilize, anisaidie. Ndio maana ujumbe umekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Kwa mimi nimeelewa hivyo. Amen.
Mimi nilichoelewa ni kwamba hebu kila mtu aweze kusimama na kazi ya Mungu vile awezavyo, kwamba fanyika msaada, yani kuwa na sehemu, kuwa na kitu unakifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama wakina Suzane, Mariamu, Magdalena, wale kwenye Biblia, walioandikwa kwenye Biblia. Amina.
Huyu baba alionekana kwamba ni mtumishi na Violet pamoja na mama yake. Violet pamoja na mama yake na maana ni sisi. Lakini yule mtumishi wa kiume yani amewekwa tu hapo katikati. Yani hapa tunafundishwa kwamba tunahitaji kuwalea watumishi wa Mungu kwa sababu moja au nyingine. Kwenye maandiko imeandikwa hivi, anayehudumu kwenye madhabahu anatakiwa mahitaji yake yote aipate kupita wapi? Kwenye madhabahu. Sisi kama sisi tunaopanga mafungu, mahitaji yetu tunapata kwa kupitia kwenye mafungu. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwalea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Isipokuwa kupendana. Msiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa kupendana. Na anasema kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Ukimpenda mtu mwingine umetimiza sheria. Upendo wa kumpenda mtu mwingine, upendo wa kumpenda jirani, upendo wa kumpenda ndugu, hata ndugu wa kiroho, umetimiza sheria. Kwa hiyo neno linatuambia kwamba tusiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwamba tunafundishwa kupendana, lakini anasema katika pendo lazima tupende wenzetu ili tuweze kutimiza sheria. Kwa hiyo usipompenda mwenzako unaonyesha hujatimiza nini? Sheria. Usipompenda jirani hujatimiza sheria. Usipompenda mtu wa Mungu hujatimiza sheria. Usipompenda hata usiyemjua, hata wale wa mataifa, usipowapenda hujatimiza sheria. Hivyo hapa leo tunaambiwa tuwe na upendo. Upendo huo ni upendo mkuu wa kupenda watu wengine. Tunatakiwa tuwapende watu wengine kushinda tunavyojipenda sisi. Yaani tuwapende kama nafsi zetu. Tuonyeshe upendo sio wa nje, wala upendo usio upendo wa unafiki. Upendo huo uwe ni ule upendo wa kweli. Usimpende mtu kwa sababu ya kitu fulani. Onyesha upendo wa kweli. Dhamira yako iwe ya ndani, nia yako iwe ya ndani. Onyesha namna ya kumbeba yule mtu ambaye ana uhitaji. Huo ndio upendo. Wengine leo tunashindwa kupokea ni kwa sababu hatutimizi sheria. Tumeshindwa kutimiza sheria ya Kristo kwa sababu ya roho za ubinafsi, kwa sababu ya roho za wivu, kwa sababu ya roho za kutokuthamini watu wengine, kwamba huyu mtu nikimsaidia atanizidi, huyu mtu nikimsaidia aidha atafanikiwa sana.
Hicho kinatupelekea sisi kutokuvuka viwango kwa sababu ya kuwa na roho za wivu. Roho ya wivu inapoingia ndani ya mtu inampelekea yule mtu asipende mtu mwingine afanikiwe kwa sababu ya wivu, kwamba nikimwonyesha huyu mtu biashara hii atanizidi, nikimwonyesha huyu mtu kazi hii atafanikiwa zaidi. Unazidi kufunga milango. Amen. Mwonyeshe mtu njia. Kila mtu amepangiwa baraka zake, kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana mafanikio yake. Hata mkafanya biashara ya kufanana, hamwezi kulingana. Kila mtu ana chochote kile ambacho Mungu amempa. Amen. Mnaweza mkawa mna biashara za kufanana, lakini mauzo yenu hayataendana. Kila mtu ana tofauti ya mauzo yake. Ni kwa sababu kwa jinsi zake, jinsi Mungu alivyofanya kwa namna yake, kila mtu apokee kwa namna yake, kila mtu awe na utofauti na mwenzie. Hata biashara haijalishi zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya wivu ni mbaya. Unapokuwa na roho ya wivu inaweza kusababisha wewe leo hii unaweza ukajiona sawa, lakini baada ya muda kuna vitu utaingia gharama kwa sababu ya kumwonea mtu wivu. Ulishindwa kumsaidia mtu kwa sababu ya wivu. Ulishindwa kumwinua mtu mwingine kwa sababu ya kiroho cha wivu ulichonacho. Ulishindwa kumbariki mtu mwingine kwa sababu ya wivu. Acha ubinafsi. Amen. Saidie mtu mwingine, muinue mtu mwingine. Yamkini yule utakayemuinua, utakapomuinua yule mtu, kuna baraka nyingine kwako inaingia. Utakapomsapoti mtu, kuna kitu kingine Mungu atafanya kwako. Lakini unapoacha kumbariki mtu, unapoacha kumsapoti mtu, unapoacha kumfanikisha mtu, unafunga milango mingine. Pende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Haleluya. Tuangalie Marko 12, Marko 12 mstari wa 30 hadi 31.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Amen.
Haleluya. Neno la Mungu linatuambia nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hiyo ndo amri kabisa kuu ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Sasa katika upendo huu, kuliko kumpenda Mungu pia uko nje ya sheria. Lakini unapopenda sana mahali pengine, unaelekeza nguvu zako kuliko kuelekeza nguvu zako kwa Mungu, uko nje ya sheria pia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, moyo wako wote. Amen. Moyo wako uelekeze kwa Mungu. Mambo yako yote ndani ya moyo uyaelekeze kwa Mungu. Sio mpende Mungu, lakini kuna mtu unayempenda zaidi kuliko Mungu. Kuna mtu unayempenda sana, aidha unampenda mtoto sana, au unampenda mume sana, au unapenda mambo mengine sana kuliko kumpenda Mungu. Lakini anasema na kwa akili zako zote. Je, akili zako zinatumika kumpenda Mungu sana kuliko mambo mengine ya dunia hii? Je, nguvu zako unazitumiaje? Unatumia nguvu zako kwa ajili ya kupenda mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu? Lakini neno linatuambia, na ya pili ndio hii kwamba mpende jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunaona hii ni amri nyingine ambayo Biblia inatuambia ni amri ya pili, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Sasa tusipompenda jirani yako, kuna mambo mengine kumbe tuko nje ya sheria ya Mungu. Tuko nje sana. Tunaona kwa nini Mungu hatutendei? Kwa nini Mungu hatufanyii? Kwa nini hatubarikiwi? Shida iko hapa. Je, unampendaje jirani yako? Unaonyeshaje moyo wa upendo kwa wale wanaohitaji, watu wenye shida mbalimbali, wanauhitaji, wanahitaji msaada, wanahitaji kupewa vitu, lakini sisi tunakula, tunakunywa, Tunavaa. Je, tunathamini je watu wengine? Tunaonyeshaje upendo kwa ajili yao? Neno linatuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, lakini na jirani yako kama nafsi yako, kwamba hizi ndizo amri zilizo kuu. Kwa hiyo usipompenda jirani yako umevunja amri za Mungu. Usipompenda mtu mwenye uhitaji, aidha ni mchungaji, hujaonyesha upendo kwake, hujaonyesha kujali, ana uhitaji lakini umedharau, tayari umeenda nje ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo kwamba hukuonyesha upendo ule ambao Mungu anataka ufanye, haukutenda katika haki, haukwenda katika sheria za Mungu, haukwenda katika taratibu alizoziweka Mungu. Hivyo unakuwa umepungukiwa, unakosa baraka. Ni kwa sababu aidha ya kuwasema hata wachungaji, huyu naye mara ana shida, kila siku ana shida. Ana shida gani wakati ananawiri? Ana shida gani wakati anavaa vizuri? Ana shida gani wakati anapendeza tu hivyo? Hana shida, anajifanyiza, ana hela. Amen. Angekuwa na hela angekuomba. Kupendeza, apendeze, asipendeze, mwache apendeze. Amen. Kupendeza ni lazima. Kwani uje kumwonaga mtu amenyosha nguo, shati limenyoka, suruali ni linapanga mbele na nyuma, lakini hana pa kulala, si ndio? Usafi uficha. Sasa ukichafuka sana haina maana kwamba wewe ndio maskini sana. Unaweza ukachafuka sana na ukawa na pesa, na unaweza ukawa msafi sana ukawa huna tamia. Amen. Kwa hiyo jinsi ya kujiweka kuna kufanya hata watu wasikudharau, wakuheshimu. Jinsi utakavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. Ukitaka kuonekana wewe ni mtu wa umaskini, mtu wa shida, endelea kujiweka katika hali ya umaskini, na watu wengi watakudharau kwa sababu unajiweka katika hali ya umaskini. Na Mungu naye pia huko katika kiti cha enzi atakuona kwa sababu unaendelea kupenda umaskini. Wewe endelea kujiweka katika hali ya umaskini ili uendelee kuwa maskini. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa umaskini kwa jina la Yesu. Umaskini ni mbaya. Huwezi ukamtumikia Mungu ukawa maskini. Amen. Kusudi la Mungu ni wewe umtumikie Mungu ukiwa na amani, ukiwa na fedha, ukiwa na magari. Mimi naona gari kwa ajili yangu. Naona gari langu linakuja. Naona gari linakuja. Ninaona gari kwa jina la Yesu. Na ninalipokea hilo gari. Na limekuwa kwa jina la Yesu. Limekuwa. Pigia Yesu makofi tena na tena. Rehema, ndani ya wiki hii ulikuwa unataka nini kwa Bwana?
Milioni 2.
Milioni 2. Haya. Nasikia sasa utapata 2. Naona 1. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Dar es Salaam kuna nani ndugu yako?
Kuna mdogo wangu, kuna shemeji yangu.
Unawasiliana nao vizuri?
Mdogo wangu yeye nawasiliana, lakini anafanyia kazi Iringa ndani kwa mke wake.
Ni kwa mke wake. Ulishawahi kumwomba fedha? Ongea naye.
Labda shemeji yangu ndio alishanitumiaga 100,000.
Yeye yuko Dar es Salaam. Ongea nao hao watu. Upewe hela. Sio swala la kuombaomba kwamba Mungu atende. Kuna vitu vingine unatakiwa utamke hela ije. Amen. Ongea pesa ije. Pigia simu mwambie nataka 500,000, nataka 500,000. Hamna kuona aibu.
wala kuona haya.
Amen.
Kuna wakati mwingine vitu vingine unatakiwa relax.
Yes. Asante.
Tumia mamlaka.
Amina.
Mwambie nina shida, ninaomba nisaidie kiasi fulani,
Amen.
na utapewa hiyo milioni 1. Pokea milioni yako moja kwa jina Yesu. Na ukija hapo utoe ushuhuda kwa jina la Yesu. Unajua unapopanda viwango, tembelea viwango. Milioni 1 unaipokea. Unapokea milioni 1. Kweli kabisa milioni inaingia. Hicho sio kitu cha uongo. Nakumbuka siku nilimwambia Joyce, ninaona ukipewa hela, ilikuwa siku ya Jumamosi. Joyce siku ya Jumapili akapokea pesa.
Amen.
Nilimwambia Clementina, ninaona utapokea shilingi 300,000.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Alipokea kupokea?
Amepokea.
Na hela isiliingilia hapa madhabahuni. Sasa yule naona milioni. Na upokee hiyo milioni kwa jina la Yesu. Pokea hiyo milioni kwa jina la Yesu. Unajua kuna wakampiga wakamwacha hali yake ikiwa sio nzuri. Kwa hiyo tunachofundishwa jirani ni yupi kati ya kuhani na Mlawi, lakini akaja mtu mwingine ambaye ni Msamaria. Amen. Msamaria. Sasa Msamaria leo anafananishwa katika ile maono ya Eli. Anafananishwa na Eli ambaye alionyesha kumsaidia yule mchungaji ambaye alikuwa na shida. Leo Msamaria anaweza akawa ni wewe leo ambaye unayesaidia watu wengine. Msamaria leo anaweza akawa ni wewe unaowasaidia hata wahitaji. Unamjui mtu lakini unamsaidia. Mtu anakufuata anakuambia, mama, sijala chakula, ninaomba nilie hata chakula cha 1000 tu. Unasikia nitokee hapa, we pepo nini? Si ndio kauli zetu? Atakuwa ni pepo umetumwa, eh? Shindwa kwa jina la Yesu. Yamkini yule ni muhitaji na amekuja kwako ili ajue, je, wewe ni kuhani, wewe ni Mlawi au wewe ni Msamaria? Kwa kufanya hivyo utakuwa unatenda mema kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia kwamba lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Amen. Kwenye maono ninaonyeshwa Eli anamhurumia yule mchungaji kwamba alimwambia nitakusaidia. Sasa yeye alionyesha kwenye ndoto, ameonekana kwenye maono, ameonekana yeye ni nani? Msamaria. Kwa sababu ameonyesha nia ya kumsaidia yule mhitaji ambaye ni mchungaji. Je, ni mara ngapi tumeshindwa kuwahurumia wahitaji? Ni mara ngapi hata program niliyoanzisha kwenda kuona wahitaji mpaka leo hatujaenda? Je, wewe ni Msamaria au ni kuhani au wewe ni Mlawi? Amen. Ninakufundisha upone kwa jina la Yesu. Moyo wako upone kwa jina la Yesu. Mungu ageuze moyo wako ili uweze kuwa Msamaria. Abarikiwe sana na wabarikiwe wale walio Wasamaria, wale wanaobeba mahitaji ya watu, wale wanaowasaidia watu, wale wanaowainua wenzao. Mungu awabariki sana. Na hili somo kwa sababu limekuja kwa kusudi. Yeyote atakayebeba uhitaji wa mtu yeyote, iwe ni wachungaji, iwe ni watu wowote, kwa majira haya hapa, hawezi akabaki kama alivyo, kwa sababu somo limekuja kwa majira, na haya majira ndio ya yenye mlango, na haya majira ukiyatumia vizuri, Mungu atafanya vitu vikubwa. Sina maana unifanyie mimi, fanyia wale ambao unasikia rohoni kwako, fanya. Amen. Ninaleta somo ili kukusaidia wewe, ili ujue jinsi ya kufanya, namna unavyotakiwa kufanya, jinsi unatakiwa kuenenda. Haleluya. Pokea majira hayo kwa jina la Yesu. Pokea majira kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linatuambia yule Msamaria alipopita aliweza kumhurumia yule mtu pale, lakini neno linatuambia kwamba akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai.
Msamaria alionyesha moyo wa huruma. Msamaria alionyesha moyo wa kujali. Msamaria alionyesha moyo wa kumthamini yule muhitaji. Amen. Ndio maana anasema kwamba alimhurumia, akatia jeraha zake mafuta na divai, lakini akasema akampandisha juu ya mnyama wake. Leo hii ikiwa wewe ni kuhani, aidha Mungu amekubariki gari, gari litumie vizuri, usiwamwagie wenzako maji machafu. Amen. Kwa sababu tu umepanda. Msamaria huyu alionyesha huruma, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba za wageni, akamtunza. Haikuishia hapa tu kumhurumia, kumpakaa divai na mafuta, lakini ndani yake alisikia huruma mpaka kumchukua na kumpandisha kwenye mnyama wake. Lakini baada ya hapo Biblia inatuambia alimpeleka kwenye nyumba za wageni ili aweze kumtunza yule mtu. Jinsi gani alionyesha ukarimu, alionyesha upendo, alimpenda, alionyesha upendo wa ndani, na upendo huo ndio unaotakiwa. Hakuangalia muda. Leo hii kisikia tunatakiwa tuende kwa mhitaji. Oh, hapana, leo ni siku ya Tengeru, Jumatano. Hatupaswi kwenda leo. Mtumishi afanye hata Alhamisi. Unampangia Roho Mtakatifu kazi ya kufanya. Huna upendo. Huna upendo wa kumpenda jirani yako. Kwa sababu yamkini baraka imeambatanishwa hiyo siku unayoikataa. Kuna baraka za siku na majira ambayo Mungu amekusudia. Jumatatu ina jambo lake, Jumanne ina jambo lake, hivyo hivyo. Utakapokataa ile siku unayotaka wewe ukafanye kazi, yamkini kuna mlango wako kwenye hiyo siku ya Jumatano. Lakini utang'ang'ania kwa sababu unaipenda kazi kuliko kumpenda Mungu. Unaijali kazi kuliko kujali mambo ya Mungu. Neno linasema mpende sana Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Inamaanisha kitendo cha kuto kumwona jirani yako kwa ule muda, kumpendi Mungu wala kumpenda huyo jirani ambaye ni mhitaji, hamna. Muulize mwenzako, umesikia hayo?
Amepotea.
Anaitwa nani?
Anaitwa Musa, mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Wa tatu.
Musa. Musa nani?
Musa Joseph.
Musa Josefu. Unamwamini Yesu kwamba atamrejesha?
Naamini.
Unaamini?
Naamini.
Unaamini?
Naamini.
Hujawahi kujua yuko wapi,
Sijajua.
wala huna taarifa zozote.
Sina taarifa naye, alitoka anaenda kazini, kazini hakufika na nyumbani hakurudi mpaka hadi leo. Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Na mawasiliano
Tangu hiyo siku alivyoondoka kwenda kazini, simu yake haikupatikana mpaka hadi leo.
Ni kazi gani alikuwa anafanya?
Alikuwa ni mchomelea, alikuwa ni fundi gereji. Baada ya hapo akapata kazi katika kampuni moja pale Mwishono, akawa anachomelea, wanatengeneza haya mahema Alikuwa anayajenga haya mahema. Basi akiwa na safiri labda anaenda Moshi, alikuwa anatuma taarifa. Anasema mama, kwangu nitakuja kukuona. Basi hiyo siku alivyoondoka kwenda kazini ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 25 2019 nadhani, mpaka hadi leo. Wenzake wakaniambia labda ameenda, nikapiga simu haipatikani. Nikasema labda simu yake haina charge. Kuja kukumbuka kwake kuna umeme. Nikawaambia watoto wangu imeisha, mtoto wangu sio kawaida yake. Kuna mtoto mtiifu kama huyu. Nikaamka asubuhi, nilikuwa nafanya kazi Samunge, nilikuwa nafanya biashara. Asubuhi nilipoamka nikaenda kule, nikauza vile vitu ambavyo nilivyokuwa navyo, nikawaachia majirani, nikawaambia mimi natoka, naomba muniuzie. Nikaenda kule kazini kwake, wakaniambia mama, tulikuwa tunataka tukutafute, mtoto tangu Jumatatu hajaonekana kazini na wala sio desturi yake.
Nikamwambia, je, mtoto wangu ana tabia gani? Wakaniambia mtoto wako hana tabia yoyote mbaya. Hata sisi tumeshangaa. Tulikuwa tunataka tuje tukakufuate. Basi mi nikatoka pale nikilia sana, nikaenda mpaka nikafika Central nikawaambia, wakamtafuta kule Sero hakuna. Nikaenda mochwari nikawaambia, jamani, kanitafutieni mtoto wangu, mkimkuta mniambie. Wakaenda wakatafuta hakuna, wakarudi. Ni muda wa kuingia hodini. Nikaenda Olorieni kwenye kituo Kijenge, hakuna kitu. Basi nikarudi nyumbani. Kweli nimehangaika sana, hakuna njia sijapitia mpaka hadi leo. Na mimi hapo hapo nikawa ni mgonjwa, nimeshindwa kufanya kazi yoyote kwa nyumbani mpaka hadi leo.
Ambaye ana nyota, ni kijana ambaye anapendwa na watu wengine, ni kijana ambaye ni mtulivu sana, ni kijana ambaye alikuwa ni mtii na ni mnyenyekevu, alikuwa ni kijana ambaye anathaminiwa na watu wengine mbalimbali. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni shehe. Huyu shehe ameshughulika kumtengeneza huyu mtoto na amemtenda rohoni na amemkamata. Lakini kama roho ya Bwana leo, hata kama yuko shambani, hata kama yuko darini, hata kama yuko mahali popote, popote alipo leo, imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa, wamewekwa katika magereza. Leo Musa anaachiwa kwa namna roho. Musa lazima arejee. Rimo sariandara mama rikoriandorobo yanyere ribo siriandorobo yiko yandara masiriandorobo shandara mama yandara mama yandara rimondorobo siriandorobo imba rimorobo siriandorobo rimo shandara mama riandorobo si robo shandara. Musa njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu. Namuita Musa popote ulipo, njoo kwa jina Yesu. Kamba zianze kukatika. Haleluya. Labda nimuulize mama yake. Soma dua.
Ni kweli nimeenda sehemu nyingi sana, mpaka kwa waganga jamani.
Ndio.
Nimemaliza sina hata mia ndani, mpaka hata kitu cha kula sina nyumbani jamani. Mimi nimekuwa ni mtu wa kushinda njaa na kulala njaa, lakini sisikii njaa ya maumivu ya mtoto wangu, nasikia uchungu. Mungu nisaidie.
Amen.
Na hakika kwa kuwa wewe ni mwanamke mwenzangu,
Sasa mama, ngoja nikuulize. Nataka nikuulize. Ulipoenda kwa waganga uliambiwa nini?
wananiambia mtoto wako yupo, wananiambia yuko amefichwa kimazingira.
Yuko wapi? Amen. Wanatambua kwa utambuzi wao, lakini sisi tunatambua kwa mambo ya rohoni. Tunaenda kwa roho. Ninamwona mtoto ni kama vile yupo, lakini anatumikishwa, ni kama sijui nikwambie ni msukule, lakini yupo anafanyiwa kazi. Yaani amekuwa tu kama kitu kisichofaa. Lakini mimi katika ulimwengu wa roho namuona mpaka na nguo aliovaa ninaona, na yuko kwa mtu mmoja ambaye huyu mtu ni sijui ndio ustazi sijui ndio shehe, lakini anafanya kazi yake. Na mganga alikuambia amefichwa na nani?
Nimeenda kwa waganga hawataki kuniambia, lakini nikawa naenda mpaka kwa watumishi. Mimi sina mahali ambapo nampaka napo.
Watumishi walikwambiaje?
Aliniambia mtoto wako yuko, hayuko kwa mtu baki, yuko kitu kama ndugu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavua kiapo cha mauti, kiapo cha mauti na sura za mauti ninavua ndani yako kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Kwa mamlaka ya jina Yesu, laana ya mauti iliyovalishwa, roho ya mauti uliovalishwa, ninaivua. Unavuliwa laana ya mauti, tego wa mauti na uhamisho kwako. Mauti iliyotengenezwa, mauti iliyotengenezwa na shimo uliochimbiwa ili ufe. Mashetani wa mauti, roho za mauti, mitego ya mauti, vunjika kwa jina Yesu, vunjika kwa jina Yesu. Inavunjika, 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 inavunjika hiyo, inavunjika, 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 vunjika, toka mashetani. Ninaona mashetani ambao wametumwa kwako, na ni mashetani wa mauti, wamekaa ndani ya tumbo, wako tumboni, mmekaa tumboni ili afe, na mmemtegea kupitia chakula. Mliandaa chakula cha familia, mliandaa chakula, mmekaa tumboni kama chakula, na ninawaona. Pigwa kwa jina la Yesu, haraka haraka. Na ninakuona roho ni mwanaume, na wewe mwanaume umekaa ndani yake, uko ndani yake, unafanya nini? Unafanya nini ndani yake? Sema anakuapisha. Unafanya nini ndani yake? Umekaa tumboni. Haraka haraka, ninakuchoma mkuki wa moto, choma mkuki kwenye tumbo. Ewe mwanaume umekaa ndani yako, umesababisha mauti, na wewe ndio uliosoma dua kwa ajili ya Musa. Anza kumwachia Musa. Musa yuko wapi? Musa yuko wapi? Fungua kinywa, fungua kinywa. Nasema na wewe mwanaume ulioko ndani ya Asia, leo nimekukamata hapa. Sema kwa jina la Yesu. Musa yuko wapi? Musa yuko wapi? Ninaagiza moto unatembea, ninakuchoma mikuki ya moto. Robosiri morobosakapa yandara masakapa. Nguvu ya Mungu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea. Wewe uliomshikilia Musa, sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
mwachie Musa,
Mwachie Musa.
mwachie Musa katika jina la Yesu.
Mwachie Musa. Katika jina la Yesu.
Mlipomfunga Musa, mlipomshikilia Musa, njoo, Musa njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Mlipomfunga Musa. Mlipomshikilia. Musa njoo. Musa njoo. Njoo kwa jina la Yesu.
Tunakutoa baharini, tunakutoa angani, tunakutoa kwenye mashimo haribifu.
Tunakutoa. Baharini. Tunakutoa. Angani. Tunakutoa. Kwenye mashimo ya Njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Popote unaposikia sauti hii, tunakuita Amen. Kuna jambo litatokea. Aliyemshikilia Musa ataumwa na kuparalaizi. Ataumwa na kuparalaizi. Ninaona ni watu watatu wapo wamesoma dua, wanaopiga vita kwa ajili yako. Robosakapa. Miguu ya Musa ya robosiku rimosokopo rimo rimosaka irororo sirorobo Na hii damu ya Yesu leo ikaushe hili pando kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo ikakaushe pando hili kwa jina la Yesu. Na atakapokuja mahali hapa atashuhudia kwamba pando limekauka, pando limekauka, mapoza yamekauka. Nguvu ya Mungu inatembea sahihi. Nguo kuanzia sasa kidonda kikauke kwa jina la Yesu. Takunywa maji hayo kwa imani. Liko jambo ambalo Mungu anafanya. Sifanyagi ishara ya maji, lakini nimesikia nigeuze maji kwa damu ya Yesu, nimwagie kwenye kidonda hicho, na hicho kidonda kitakauka, kitakauka. Kimepigwa picha na tutaona shuhuda ya kidonda hicho, kitakauka kwa jina la Yesu, kitakauka kwa jina la Yesu. Robo ribo robo sanda robo imariandara baba riandara baba imariandara robo sanda robo imariandara masaya rima shakapa robo sima kapapa kwa jina la Yesu.
Yesu, yote yanawezekana baba yangu.
Thank you Jesus. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya Sia. Asante kwa majira uliomleta madhabahuni. Haya ni majira, huu ni wakati, hii ni saa. Kwa ukusudi na wakati huu Mungu anaenda kutenda sawa sawa, kwa kuwa ana imani mama huyo, imani yake inaenda kumponya. Alipokanyaga aliamini, alipofika aliamini, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mguu unaenda kupona na Musa anaenda kurejea kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Nikufananishe na nini Bwana?
Baba, nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
Baba, nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe na
Na kumbe wewe haufananishwi.
nikufananishe na watu ngapi? Nikufananishe na nyumba gani? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi, nikufananishe.